Karibu katika chaneli yetu ya Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya, bwana, msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania na msanii bora wa Africa according to Sound City mwaka 2018, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye pia ni CEO wa WCB Wasafi, amefunguka kuhusiana na tuhuma za kuwa Freemason katika exclusive interview aliyoifanya na Dizzim Online huko nchini Kenya.
Ya Diamond amefunguka kuwa yeye sio Freemason, hajawahi kuwa Freemason na hatarajii kuwa Freemason, ila always anaamini katika kumwomba Mungu, juhudi zake as well as sala za mamake na kuwasaidia wengine ndo kunamfanya awe hapo alipo.
Ya Diamond alipoulizwa uwepo wa fuvu katika ofisi yake as well as kuvaa misalaba, Diamond alijibu kuwa lile fuvu lipo pale kwa ajili ya decoration only na hajawahi kuvaa msalaba, ila that is a sign only. So kwa waliokuwa wanadhani Diamond ni Freemason, hayo ndo majibu ya Diamond alipokuwa akihojiwa au alipokuwa akifanya exclusive interview katika Dizzim Online huko nchini Kenya.
Ya, mimi naitwa Mido Simba, MIDDL3DD3 Simba Young OG sio ze. Unaweza kunifollow sasa Instagram, Facebook as well as Twitter. Natumia jina moja tu la Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.